Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Pumzikeni salama, dua tunawaombea.
Leo ni Mei 6, ni mwaka mmoja umepita tangu ilipotokea ajali ambayo ilitokea maeneo ya Rhotia Karatu na kusababisha vifo vya wanafunzi 32, lakini kwenye ile idadi ya wote ambao walifariki ni 35 ikiwemo walimu, madereva pamoja na wanafunzi. Kinachofanyika hapa leo kwenye shule ya Lucky Vicent ni kumbukumbu ya kufanya ibada katika kuwaombea wale ambao walitangulia mbele za haki. Lakini kingine ambacho kitafuata baadaye kwenye lile eneo ambalo wanafunzi hawa walifariki umejengwa mnara. AyoTV pamoja na millardayo.com itafika eneo la tukio na itakupa update ya kila kinachoendelea maeneo yale. Mimi ni Godfrey Thomas na hii ni AyoTV.
Maisha duniani ni mafupi. Lakini kama maisha duniani ni mafupi, iwe ni mwezi au siku, iwe ni miaka 100 au 80, Mungu anachotamani kwamba baada ya maisha haya mafupi hapa duniani tuishi naye katika umilele yote kule mbinguni. Na ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo yeye akituandaa sisi kwa maisha ya milele amekuja na maneno haya kwa ajili yetu sisi.
Hii ndiyo aya ambayo watoto wetu ambao Mwenyezi Mungu amewachukua wameondoka nayo, walikuwa wakisoma. Kwa hiyo katika hii tunaita ni jihadi. Watoto walikuwa wakitekeleza lile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilotuamrisha kwamba tusome kwa jina lake yeye Mwenyezi Mungu aliyetuumba, na hakika Mwenyezi Mungu ni mbora. Kwa hiyo ndugu zangu, watoto wetu wamekwenda mahala salama kwa kuwa walikuwa wanatekeleza yale Mwenyezi Mungu aliyoamrisha. Tunapaswa tujivunie kwa hilo, kwa kuwa walioondoka sisi Waislamu tunaita ni maasumini, hawana dhambi.
Tutaendelea kusimama imara, tutaendelea kuhakikisha kwamba taaluma kwa watoto wetu inaendelea kutolewa kwa utaratibu unaokubalika, na tutasimamia vyema misingi ya mahitaji yote muhimu ya wanafunzi wetu. Baada ya hayo,
Shule hii ya Lucky Vicent inafanya vizuri kitaaluma, amezungumza Mheshimiwa Diwani hapa, ninafanya vizuri, najitahidi. Hatuwezi kujisifu kusema inafanya vizuri sana kwa sababu haijaa kwanza kitaifa, lakini kama hatuwezi kufungua mdomo wetu na kusema hii ni shule ya hovyo, hii ni moja kati ya shule iliyofanya vizuri. Tunapowaombea wazidi kufanya vizuri zaidi, pamoja na shule nyingine wajifunze. Sisi kama serikali tunatoa rai na wito kuhakikisha taratibu zinazingatiwa za uendeshaji wa shule. Leo kuna vitendo vingi vya ukatili kwa watoto mashuleni, ziwe za binafsi na za serikali. Nafikiri Mheshimiwa Diwani utakuwa ni shahidi. Tunapokea kesi za walimu kuwatendea vitendo vibaya watoto kwa wanafunzi, wanafunzi kwa wanafunzi, watu wa mtaani. Hii ni dalili mbaya. Lazima viongozi na wasimamizi wa mashule tuwe macho. Lakini pia kamati ya usalama ya wilaya imekuwa mara kwa mara ikifanya ukaguzi wa magari ya mashule. Lazima sasa shule hii na shule zingine tuanze Na tuhakikishe tunafanya kwa sababu serikali haitakubali. Je, magari yanayobeba wanafunzi yako salama? Je, wanafunga mikanda? Je, madereva wanaoendesha wanazo sifa? Jukumu hili ni jukumu la msingi kwa shule, lakini ni jukumu pia la mzazi. Ni kweli kuna wakati tunakuwa ni mpango wa Mungu, lakini tunao wajibu wa kutekeleza ndani ya uwezo wetu. Usikubali kumpakia mtoto wako kwenye gari ambalo unajua kabisa hii hatakuwa salama. Kama jamii tukiungana, tukishirikiana, tunayo nafasi ya kuweza kufanya mabadiliko makubwa. Rai ya tatu ni ombi kwenu. Ombi hili ninayo faraja kubwa kuona kwamba kila mmoja alipokuwa amesimama kuzungumza. Sasa hivi amezungumza kumshukuru Mheshimiwa Rais, watoto wetu waliposoma risala yao wamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali, kuundwa shule wamshukuru Mheshimiwa Rais. Namna nzuri ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ni kuunga mkono kazi anazozifanya zinayo dhamira kwa ajili ya watoto wale wanaohangaika. Tunawapeleka watoto shule kama kizazi kinachokirithisha taifa, taifa lenye rasilimali, taifa lenye utajiri, taifa ambalo ni la pili kwa vivutio vya utalii duniani. Tumuungeni mkono Mheshimiwa Rais kwa mambo ambayo anafanya yenye dhamira njema. Anayo dhamira ya kufanya Tanzania ni nchi ya pili, ni nchi ya viwanda ifikapo 2025. Hayatawezekana kama sisi jamii hatutafsiri dhamira yake katika vitendo, kisha tukaamua kushiriki kwenye kuunga mkono. Viongozi wa dini ni waombe waendelee kumwombea, maana wakati mwingine uongozi ni kuwapeleka watu wanapotaka waende, lakini uongozi bora ni kuwapeleka watu wanapotakiwa waende, hata kama wasingependa au hawaoni. Na ndio maana mara kwa mara tunasikia maombi makanisani na misikitini wakimwombea Mheshimiwa Rais ili ampe maono. Ameona maono ya taifa letu tunapaswa kufika wapi. Ameiona Tanzania tunaweza kuwa donor country. Kila mara narudia, wachache wanaweza kumuelewa, wachache wanaweza kuelewa nini maana Stiegler's Gorge. Tunapokuwa na mradi mkubwa wa umeme kama huu, nini maana yake? Yawezekana tuliopo na umri huu wa miaka 30 kwenda mbele tusielewe sana, lakini tunaacha urithi ulio bora kwa vizazi vyetu ambao ni watoto walio